Mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana ndugu yangu, rafiki yangu, mwana wa Mungu unayenitazama, unayefuatilia vipindi hivi, neno la Mungu tunalolihubiri, nasema Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kwa kunisapoti, Mungu akubariki kwa kunitia moyo. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Furaha Claudine, mimi ni mchungaji, ni mama, namshukuru Yesu kuniokoa. Pia ninafurahia huduma nilipewa na Kristo. Haleluya. Leo tunaenda kuzungumza. Leo tunaenda kuzungumza hili neno mpendwa. Leo tunaenda kuzungumza hili neno likusaidie. Na mimi pia linisaidie. Haleluya. Tunaenda kujifunza. Hivi kweli ulishawahi kukaa ukafikiria mwisho wako utakuwa aje? Ulishawahi kukaa unafikiria ukimaliza safari leo itakuwaje? Ulishawahi kukaa unafikiria kama wewe umeokoka, wewe ni mtumishi, baadaye unashindwa kuhubiri watoto nao wakamjue Kristo, wakampende Kristo. Ulishawahi kukaa ukifikiria hata kama utarisi uzima wa milele, familia yako ikaenda jehanamu, itakuwaje? Ulishawahi kukaa unafikiria hivyo mpendwa? Ulishawahi kukaa unafikiria, unaangalia jamaa yako, ndugu zako, watoto wako, jinsi walivyo mbali na Mungu? Ulishawahi kukaa ukafikiria, ukalia hata machozi kuangalia kama utaenda mbingu na wao wanabakia? Ulishawahi kukaa unalitafakari hilo? Maana siku zinaisha na saa inaisha, haitarudia tena. Haleluya. Ulishawahi kukaa unafikiria? Haleluya. Ulishawahi kukaa unafikiria itakuwaje siku ile, itakuwaje? Itakuwaje wakati kifo kitapiga hodi, itakuwaje? Itakuwaje? Ushawahi kukaa unafikiria siku ile parapanda itakapolia? Ulishawahi kukaa unafikiria itakuwaje kwangu, itakuwaje kwangu, itakuwaje kwako siku ile, siku ile, siku ile bwana harusi atakaporudi kulichukua kanisa? Ulishawahi kukaa unatafakari, unatafakari, na kisha kutafakari unajiuliza, je, siku hiyo roho yangu itakuwa wapi? Bwana Yesu atusaidie. Napenda leo tujifunze hili somo ambalo Mungu amelileta liwe msaada kwangu na liwe msaada kwako. Tutasoma ndani ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sura yake ni ya 3. Tutasoma mstari wa 2 mpaka wa 4. Tusome kwa jina la Yesu. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma ndani ya kitabu cha Ufunuo ambao kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana. Alikuwa ni mtume wa Kristo, mtumishi yule ambaye walimuweka ndani ya pipa wakati wa ziki au mateso ya mitume, kipindi kile cha ziki kwa wafuasi wa Kristo, kipindi cha ziki kwa mitume wa Yesu. Yohana walimuweka ndani ya pipa la mafuta, wakamtia, wakajua watamkuta amekaangwa, lakini kwa sababu alikuwa amejaa nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa na yale ambayo bado anajua atamtumikisha, walikuja kufunua, wakamkuta Yohana yu hai, wakamtoa ndani ya pipa la mafuta linachemka.
Walimkamata, walimpeleka kisiwani Patmo, wakamweka pale kwenye kisinga kinaitwa Patmo. Pale ndipo alianza kupata ufunuo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Alipata ufunuo, akasema kwa malaika saba Efeso. Haleluya! Hapa ambapo tulisoma ni kanisa la Sardi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza ni Efeso, la pili inawezekana ni Pergamo, la tatu ni Sardi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu.
Haleluya.
Haleluya.
Alifikisha ujumbe kwa kanisa lile.
Alipata ufunuo kwa makanisa saba. Kanisa la Sardi lina ujumbe wake, Pergamo ina ujumbe wake, Efeso ina ujumbe wake, Tiatira ina ujumbe wake na mengine, Filadelfia ina ujumbe wake na mengine. Lakini Sardi, Mungu akasema hivi,
Una majina
ya kuwa uko hai lakini kumbe umekufa. Uwe mwenye kukesha ukayaimarisha matendo yaliyosalia. Haleluya! Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Neno nzito, neno nzito. Kama naweza nikaonekana na kuhubiri, watu wakajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu akiangalia naona mimi siko kitu. Neno nzito. Kama unaweza kuonekana unafanya kazi ya Mungu, wewe ni Mkristo, unajua ya kwamba unaenda mbingu, lakini Mungu akiangalia naona hawendi mbingu. Ni uchungu. Ndiyo maana nilisema ulishawahi kukaa ukatafakari, ulishawahi kukaa ukafikiria utakapotoka katika huyu mwili itakuwaje? Ulishawahi kukaa ukafikiria? Ndio maana napenda leo uchukue nafasi ya kukaa ukifikiria. Kuna wakati tunaweza tukahubiri, kuna wakati tunamtumikia Mungu, kuna wakati tunaishi kanisani, kuna wakati tunafanya kazi ya Mungu. Haleluya, tunasoma neno, lakini tusipati muda wa kukaa tutafakari. Napenda utafute muda wa kukaa utafakari, utafakari mwisho wako utakuwaje. Kanisa la Sardi walijua wanatumika, kanisa la Sardi walijua wako salama, lakini Mungu alipoangalia akaona matendo yao hayakamiliki. Haleluya! Mungu akawagairi kwa hilo. Yawezekana kuna lile Mungu ananigairi wala anakugairi. Maandiko yanasema tengeneza maisha yako, we mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Yo, ibyo utari bwatunganye gerageza ubitunganye. Mambo ambayo ulikuwa uyarekebisha sawa, uyarekebishe leo, uyaweke sawa, maana kufumba na kufumbua kanisa linanyakuliwa. Haleluya! Kuwa na jina la kuwa hai na kumbe umekufa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu akusaidie mpendwa. Bwana Yesu akusaidie. Kwa ulianza safari, endelea, usiende kando, bakia ndani ya safari. Mlango ule ni mwembamba, ni wachache waingiao. Haleluya! Kuwa na jina lililo hai, kuwa na jina, kujulikana, kuonekana. Mama Claudine anahubiri, Mama Claudine anafundisha, Mama Claudine anaimba, lakini Mungu akiniangalia naona nimekufa. Itakuwaje Yesu akirudi? Napenda tushauriane hiki. Kuna wakati huwa tunakaa tukashindwa kutafakari itakuwaje. Sikiliza nikwambie, chukua hii nafasi, huwa unapata muda, huwa unapata muda. Sikia mpendwa mwenzangu, sote tuko wasafiri, tunapita hapa, sio kwetu. Huwa unapata muda wa Kumuuliza Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unapata muda wa kumuuliza Mungu, Baba, nikoje maisha yangu ya rohoni yakoje? Mungu, natembeaje na wewe? Pata muda wa kusema na Mungu, namwambia Mungu, nichunguze, niko aye Baba, ukiniangalia niambie ninakosea wapi. Mungu ni baba yako, tena ni rafiki mwema. Zungumza naye, mwambie Baba, nakosea wapi? Nionye Baba, nakosea wapi? Ni wapi ambapo mambo hayaendi sawa? Unamwambia Mungu, unamwambia Baba, ukiona hata kwangu kusema na mimi kutakuwa uzito, Baba, nitumie hata mtu asiyenijua, nitumie mtu asiyejua madhaifu yangu, aseme na mimi, nijijue niko wapi. Haleluya, nijijue niko wapi. Kuna wakati mwingine tunaishi, unaweza kukaa, kuna terme ambayo nilikuwa ninazoea kuizungumza, hata ukinionya, hata ukiniambia Mungu alisema hivi, nimeona hivi, Bwana anasema acha, ninasema Mungu azungumze na mimi kwa sababu na mimi niko mtumishi wake. Mungu aseme na mimi. Kuja kukutana, kumbe ni uchanga. Kuna mambo Mungu hawezi kusema na wewe, akawatumia watu wengine, akawatumia watu wengine liwe na uhakika kwamba ni Mungu alisema. Sikiliza mpendwa, dunia inaisha. Bwana harusi kwa anaandaa bibi harusi, Yesu yuko analiandaa kanisa. Yesu anaandaa kanisa lake, na wanaoandaliwa na wewe umo na mimi nimo. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Pata muda wa kutafakari, pata muda wa kumwambia Mungu, ni wapi ninakosea, wapi ninakosea, nisije nikabakia, nisije nikakosa mbingu, nisije nikachokea bure, nisije nikachekwa baadaye na wale ambao watakaobakia, nisije nikaenda jehanamu. Pata muda umwambie Baba, nichunguze ni wapi nimekosea, wapi nimekosea. Pata muda. Abakozi b'Imana benshi, kuna wakati tunatumika, tunahubiri, tunaimba, tunaingia kanisani, tunasikia neno, tusipate muda wa kukaa na Mungu tumuulize, wapi Baba, wapi, wapi? Kuko vitu ambavyo huwa tunafanya, tunaviishi, tunajisikia tuko huru. Kuna vitu tunafanya, tunaishi, tunajisikia tuko huru, tuna amani na Mungu, lakini kumbe ni vikwazo kwetu kuingia mbingu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna maisha tunaweza tukayaishi, tunaona ni kawaida, maana tunajisikia tuna amani rohoni. Lakini tukimwambia Mungu tusaidie, sema na sisi wapi tulikosea, anaweza akasema na wewe wakakutumia mtu. Mwambie, mwambie, tuko tunachongana katika safari ya kwenda mbingu. Mpendwa, watu wa kanisa la Sardi walijua wako salama, watu wa kanisa la Sardi walijua wako kwenye mstari, lakini kumbe mbingu zilikuwa zikiwaangalia zinaona hawako salama. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, nisikilize mpendwa, maana watu wengi wao wanasema kama Mungu anaona hiki kitu mimi hakifai, anitembelee aseme na mimi. Sikiliza ndugu, sina mimi nilikuwa ninaongea kwa hiki ambacho naenda kukwambia. Sikiliza ndugu yangu, nilikuwa napenda kusuka sana, nilikuwa napenda kuvaa shenete, nilikuwa napenda kuvaa mahereni, nilikuwa napenda kujipamba tu, maana najua mwanamke ni kupendeza. Na nilifanya kazi ya Mungu, nafanya kazi ya Mungu na najisikia niko amani. Nafanya kazi ya Mungu, najisikia niko salama, najisikia niko salama kabisa. Nahubiri, naimba, naomba, naombea watu, najisikia niko salama.
Lakini nataka nikwambie, ilitokea siku moja nilikuwa nilisuka meshe. Nakumbuka nilikuwa nilisuka meshe. Niliposuka zile meshe, nilikuwa tu nimesafiri naenda mwinjili, niko mubasi. Kuna wimbo mmoja ulishuka wa ndani ya kitabu cha wokovu. Nikasikiliza ule wimbo, nikaangalia maneno rohoni, nikasema mbona naenda kumtumikia Mungu, lakini huyu wimbo ni kama unanionya, kuna sehemu mimi nakosea. Nilipuuzia nikaendelea. Oh Yesu. Nilipuuzia nikaendelea. Nilifanya huduma nikamaliza. Baadaye niliporudi nililala, nikamuona niko kwenye njia napishana na mama moja. Huyo mama namjua ni mtumishi wa Mungu. Napishana naye lakini ananiangalia anatingiza kichwa. Ananiangalia anatingiza kichwa, hasemi. Hiyo ndoto ilikuja mara tatu. Nikashindwa kuelewa ni nini. Niliendelea na maisha yangu ya kawaida. Naona niko salama na Mungu. Na ilitokea siku moja nikakaa tu, nikajisikia ndani yangu hivi vitu vya meshe vinanisumbua. Niliweza kumwongelesha mume wangu, nikamwambia mimi naona nitaacha kusuka meshe, kwa sababu alikuwa anapenda sana. Nitaacha kusuka meshe kwa sababu kila ninaposuka meshe naona ninalala makaburini, naona mizimu inanifuata. Nikisuka meshe ninajisikia kama kuna kitu tofauti. Nikamwadisia, nikamwambia mimi naona iko siku tu nitaacha. Na naweza nikazibomoa tena, kisha inga mbili tatu nachukua tena ninasuka. Sasa acha nipendeze mume wangu afurahi. Nachukua tena ninasuka. Lakini sikiliza nikwambie, siku moja nililala, nilipata maono. Nikapata maono, kuna sherehe sehemu, watu wamevaa vizuri mavazi ya kiaskari. Nakumbuka niliona waliokuwa katika hiyo sherehe walikuwa wanavaa mavazi ya kiaskari. Wamama wamevaa majipe marefu na makoti, wababa wamevaa suruali na makoti, wengi. Naona na mimi nilifika pale, nimevaa jipe yangu, naona nimevaa na koti, sikiliza. Lakini nikafika pale kwenye mlango niingie, aliyekuwa anasimama pale kwenye mlango akasema, we hauwezi kuingia. Nikasema, kwa nini siwezi kuingia? Akasema, angalia kukichwa chako. Nilikuwa nimesuka meshe, naona nimesuka meshe zinamwagika. Akasema hivi, hauwezi kuingia hapa na uko na hizo meshe, inakubidi uende uzitoe, baadaye ndio uje uingie. Akaniambia wote ambao wako humu ndani hawana meshe kichwani, uende uzitoe. Nilishtuka katika ndoto, nikasema huyu mchezo niko nafanya mimi nitakosa mbingu. Ilinibidi, haikuwa rahisi. Nilijaribu kumwongelesha mume wangu, Mungu akanipa neema, akanambia viache, kama unaona vitakukosesha mbingu viache. Nikaviacha. Niliweza kuacha tangu hapo, sikuongeza kusuka. Nikaishi, lakini nikabakia navaa mashenete na mahereni. Niliendelea na nafanya kazi ya Mungu, natumikia Mungu, nafanya kazi ya Mungu, najisikia niko salama. Nakwambia wale ambao Mungu anawapenda waonya, wale ambao Mungu anawapenda wakemea, wale ambao Mungu anawapenda. Sikiliza ndugu yangu, kama utaona unaishi katika vitu ambavyo vinaweza kukukosesha uzima wa milele na Mungu akakaa kimya, uangalie mawasiliano yako na Mungu kama yako je, maana walio wake anawarudi, walio wake anawakemea, walio wake anawarejesha upya. Saire gloria, saire gloria.
Walio wake Mungu anawarudi. Niliendelea kukaa, nafanya huduma, nafanya huduma. Nilisikia sauti ya Mungu inaniambia, Claudine, tengeneza maisha, unaenda kumaliza safari. Nikasema asante Mungu. Mume wangu hakuwa, alikuwa safari, nilimpigia simu, nilimuita nikamwambia, Bwana ameniambia nitengeneze, naenda kumaliza safari. Nikamwambia miaka ambayo tunaishi, yawezekana kuna mahali nimekukosea, sehemu yoyote ile niliumiza moyo wako, ninakuomba unisamehe mume wangu. Akaniambia sina neno rohoni, Mungu akusamehe, lakini uendelee kujitafuta. Haleluya. Nilipomaliza niliwatafuta wengine wengine ambao najua labda mhuduma mnapitika mambo mengi, maisha tu ya kawaida niliweza kutengeneza. Naambia kama nilikukosea ndugu yangu, kama kuna sehemu nilifanya hiki nisamehe. Nilijua nimemaliza. Mimi peke yangu nilikaa kwa magoti nikasema acha nifanye maombi ya siku 3, nimwambie Mungu naomba utakaso. Nilianza siku ya kwanza, siku ya pili namwambia Baba naomba unitakase, unisamehe, na ikiwa kuna sehemu mimi kama mwanadamu nimeshindwa kujiangalia, Baba useme na mimi nisikose mbingu, nisikose mbingu. Nakwambia nilitoka katika yale maombi, shenete zangu zilikuwa hapo hapo chumbani, mabibi, kila kitu viko hapo chumbani. Nilimaliza yale maombi, naanza kukaa ninasubiria muda wowote ule, sijui ni gari gani ambayo Bwana ataileta niende nayo. Nakaa nasubiria gari yoyote ile ambayo itakuja nitakwenda. Kwa hizo siku kukawa kumbe Mungu ananipenda. Kukawa mama anaitwa Sofia, alikuwa Burundi sehemu za Mguruka huko Mvugo, watu wanazoea Burundi. Yule mama naye akapata maono, anaona nimefariki, nimefika kwenye lango la mbingu, lakini sikuingia. Yule mama kaona sikuingia, akauliza, akaona malaika wawili, akawauliza hivi, kwa nini huyu mtumishi Claudine, huyu ni mtumishi wa Mungu, alifanya kazi nyingi. Akaanza kuzungumza yale ambayo anajua ninayafanya kwa ajili ya Kristo. Alishuhudia, anasema alikuwa anaongea naye kwa uchungu, analia, kwa nini haingii? Wale malaika wakamwambia, Sofia, muangalie kwenye sikio. Akaangalia eti kwa sikio langu, akaona kuna kavisi kaereni, aka kavisi ndo aliona kusikio. Wakamwambia hiyo ndo sababu ya yeye kutokuingia. Ni kweli alitumika, ni kweli, lakini hawezi kuingia na iko na hereni kwenye sikio. Ule mama alishtuka, alikuwa katika ndoto au niseme maono, alishtuka. Na ilikuwa miaka zaidi ya 10 hatuonani naye. Alianza kutafuta nani, akasikia woga. Alianza kutafuta nani ambaye anaweza kupata namba yangu ili anifikishie huyo ujumbe. Alimuona mama moja, Mama Janvier Josephine, ni Mkristo wa kanisa la Emmanuel pale Kinama pale. Tunasema hivi ili imani tufashe abantu bemere ko Imana ikora, Imana ivuga, ili Mungu aonekane kama anasemaga. Nilimtafuta yule mama akamwambia natafuta namba ya mtumishi Claudine. Yule akamwambia mimi niko nayo. Walinipigia simu akaniambia kuna habari kutoka mbingu. Akanambia ameona hivi Sofia, Sofia ameona hivi, Sofia ameona hivi. Pale pale kusimu nikamwambia Usubiri tu dakika moja nitengeneze maisha yangu, kwa sababu ni kweli Mungu aliniambia ninaenda kumaliza safari. Nikasema niombee rehema kwa Mungu, Mungu anisamehe kwa sababu ya mashenete na mahereni. Mungu anisamehe, Mungu anihurumie. Nikatubu, nikatengeneza kusimu, akaniombea rehema. Mungu ambariki sana mtumishi Josephine Mama Janvier, akaniombea rehema kwa Mungu. Kamaliza ndugu yangu pale pale, nikasema kama hivi vitu vimenunuliwa kwa pesa zetu vinikoseshe mbingu. Nilivikamata vile vitu nikavitupa chooni. Kamata nikavitupa chooni. Niko na, yani nilikuwa nasikia hasira moyoni, wivu, naona kama hivi ndio vitakuwa sababu ya mimi kukosa, nikavitupa chooni. Na mume wangu alikuwa anavipenda sana. Mume wangu alikuwa anafurahia sana nivae shenete, nivae, alikuwa anapenda sana hayo maisha. Lakini namshukuru Mungu, alielewa. Alielewa. Namshukuru Kristo. Nikawa ninajisikia amani. Tangu hapo sijaongeza kuvaa. Nafikiri unaweza ukaangalia picha hii kama inaweza kaonekana kwenye kamera, sijui. Nafikiri unaweza ukaniona hapa. Inaonekana vizuri. Unaweza ukaniona hapa. Mungu akanisaidia. Nilipovitupa nikamwambia Mungu asante kwa sababu unanipenda. Bali wenye Mungu anapendaka na kuwa anawaonya. Wenye Mungu anapendaka. Ukiona uko na heshimu vitu ambavyo vitakukosesha mbingu na Mungu anakaa kimya, uangalie vizuri. Uangalie vizuri. Uangalie vizuri. Tuko katika lile neno linasema uwe mwenye kukesha ukayaimarisha mambo yaliyosalia. Uwe mwenye kukesha ukayaimarisha mambo yaliyosalia. Na wewe unajua, unaweza kuwa unajua ni mangapi unayafanya, ni mangapi unayaishi. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Waliofanya mapenzi yake ndio wataingia. Waliofua mavazi yao kwenye damu ya mwana kondoo ndio wataingia. Waliokubali mwaliko ndio wataingia. Mwaliko sio neno rahisi. Kualikwa na Mungu sio neno rahisi, maana huyu Mungu ana sheria zake. Waliokubali mwaliko hao ndio wataingia. Waliokubali mwaliko ndio wataingia. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie na mimi. Mungu akusaidie, anisaidie. Napenda ujitafute. Usiishi tu kama kawaida. Yesu anarudi. Ujitafute, siku zinaisha. Tukihubiri kwamba Yesu anarudi, wengine wanasema tunatraumatize watu, tunawashtua watu, tunawatia oga. Nakwambia kweli, hata wakikaa kwa magoti, hata wakipiga magoti, umuulize Mungu atakwambia narudi. Naja upesi, naja upesi. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Kwa haya machache, mbingu zihudumie roho yako na roho yangu, ili uweze kupona na mimi nipone. Siku moja tukaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu akubariki. Shalom, shalom.